Wabarakatuh. Ndugu zangu, siku zote unaweza ukasikia jambo linazungumziwa ukalicheka lile jambo. Yawezekana kweli linachekesha, lakini usiache kuomba dua kwamba yasikufike. Usiache kuomba dua kwamba yasikufike. Unajua, mimi nasema karibia 60% ya binadamu mpaka 70 mpaka 80 ambao tunatembea tunapishana kwenye masoko, misikitini humo, kwenye nyumba za ibada, kwenye usafiri wa umma, wengi wetu sisi tumeasiliwa kiakili, yani tumelogwa, tunatembea na uchawi kwenye mwili. Ndugu yangu, bora ulogwe wewe uvimbe tumbo ambalo litaonekana na wewe utajua hii ni shida kweli, imeshindikanika hospitali, nitafute tiba mbadala. Au urogwe labda usisikie, usione, ulogwe, yani vitu ambavyo vinaonekana. Lakini ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama wewe ulogwe kihisia na kiakili. Uchawi wa kihisia na uchawi wa kiakili ni uchawi ambao ni too much, yani too much. Kwanza hata tiba yake katika kupatikana inakuwa ni ngumu kabisa, kwa sababu uchawi wa kihisia utakufanya upende ambako wewe mwenyewe kiuhalisia hukutakiwa kupenda, yani hujapenda kwa hiari yako. Uchukie ambako hakutakiwa kuchukia, hujachukia kwa hiari yako. Ama ukatae kitu ambacho ilibidi ukubali, au ukubali kitu ambacho ilibidi ukatae. Kama ulivyokuwa uchawi pia wa kiakili, pana mtu ambaye akili yake inaenda kinyume na ulimwengu kabisa, kinyume na ulimwengu. Na hivi vitu vinakuwa ni hatari sana ndugu zangu. Bora uumwe tumbo tuone tumbo lako linauma au kichwa kinauma, utakitafutia dawa, lakini ni ngumu sana mtu kugundua kwamba akili yake imelogwa. Yaani ni ngumu sana ndugu yangu. Hili jambo ni sawa sawa na niseme nini? Yaani sawa sawa upale kwenye ndege, uone kama ndege inaenda lakini uone unawahi kufika. Yaani ni kitu ambacho huwezi kujua kwamba akili yako sasa imelogwa au haijalogwa. Na uzuri, subhanallah, ubaya kwamba uchawi wa kiakili na kihisia, kadri siku zinazidi kwenda unazidi kukomaa. Unazidi kukomaa, unakuwa mkubwa zaidi. Na dalili zake, mfano tu utaona kwamba pana mtu ambaye unakuta akili yake ghafla anampenda mtu ambaye alikuwa mpendi na hata hajamfanyia chochote. Na wala hakuna sababu za kimaana za kumpenda, yani hata hazielezeki. Mara mtu anamchukia mtoto wake kabisa, mtoto wake kazaa mwenyewe anamchukia, hataki hata kumuona, hata mtusi, na mambo mengine kama hayo. Mwingine atamuua mtoto wake, atamloga. Uweza kuona ile ni akili yake. Kumbe si kila mtu ambaye anatutukana, si kila mtu ambaye anatukata, si kila mtu ambaye anatufukuza basi tuweze kumhukumu. Pana watu wengine tuwasamee, lakini tuangalie namna ya kuweza kuwasaidia. Unajua, unaweza ukasimuliwa story na mtu afu ukasema he, hivi huyu mtu ndo ameongea hivi au ndo amefanya hivi. Yaani unashangaa kwamba huyu si ndugu yako, si mama yako huyu, si baba yako mdogo, si mkeo huyu, si mumeo huyu, si baba yako huyu, si mzee wako, lakini unaambiwa ndo kafanya hivyo, ndo kazungumza hivyo. Wallahi unakuta mtu hisia zake zinampeleka labda kulala na mbwa, kulala na mnyama, kutembea uchi. Yaani hisia zinamtuma kujibu vibaya. Kwa hiyo hata ambao wanafanya maasi, kuna mwingine anafanya maasi mchafu ya uhuni, karogwa labda katupiwa kiumbe, kiumbe kinamfanya afanye vile. Kuna mwingine watu hawakuwahi kuona umbo lake, hata nywele, na ni wanawake wenzie. Lakini baada ya kukumbwa na matatizo mtu yeye ndo mkauchi, mpaka mnashangaa imekuwaje akafika hapa. Ipo kweli mitihani Allah, kwanza yoyote hii katika mitihani, uchawi ni katika mitihani ambayo Allah anatutihani sisi. Anatutihani sisi. Na iko mitihani ambayo automatically inatoka kwa Allah, ambayo si uchawi, Allah mwenyewe tu akakupatia huyu muovu. Lakini sema asilimia kubwa ya watu vituko vingi wanavyovifanya, vituko vingi wanavyovifanya vinatokana na uchawi. Vinatokana na uchawi. Kwa hiyo kati ya uchawi mbaya wa kujiepusha na kuomba kinga kila siku kwa Mwenyezi Mungu ni uchawi wa kihisia pamoja na uchawi wa kiakili. Huu ni uchawi mbaya sana ambao hauelezeki. Hivi ghafla tu hapo unaweza kukaa akili yako ikaanza kuambia kwamba, yaani akili yako subhanallah. Akili yako inaweza kukuambia tu kwamba kwa nini nimuoe mwanamke? Ngoja nimuoe mwanaume. Akili tu inakwambia hivyo. Au akili inakwambia mimi nitajioa mwenyewe.
Akili, kuna mwingine ushakumbwa na mdudu wa akili, ushatupiwa wewe, akili yako inakuwa tena si yenyewe. Kuna mwingine ni mtu wa matusi, atatukana mitusi mbele za watu, mpaka unasema hivi, huyu ndo huyu, mbona hajielewi, mbona hajifahamu? Kuna mwingine amerogwa, akili yake inakuwa ni mkali mkali muda wote, mkalipaji, anakalipa kalipa, mkali mkali. Kuna mwingine amerogwa anakuwa kama konokono lile, mpole kama kinyonga, kapoa, hata umfanyeje kapoa. Na hata huu uchawi wa mapenzi. Kwa nini uchawi wa mapenzi ni mbaya zaidi? Si wanateka hisia, wanateka akili. Wewe unaweza kumfukuza mama yako mzazi kwenye nyumba. Wallahi billahi, mama yako mzazi unampiga na unasema na usinijue. Mimi watu wameniambia na tumeona pia mitaani, kwani hatuoni? Mama yake mzazi mtu yuamfukuza na wala hajali, atakaa chakula kinashuka vizuri, hajafanya kosa. Uchawi huo ya. Siku akili zikirudi ndio unajiona hakuna mtu boya kama wewe. Unajiona kumbe mimi ni mpumbavu. Nimefanyaje hivi? Mtu aweza logwa wewe, ikawa akili yako imelogwa, mtu hata afanye kosa wewe huoni kama ni kosa. Hata akufanyie kosa kubwa kiasi gani, wewe unaona mbona kawaida tu. Kumbe makosa kama yale si ya kuvumilika. Kumbe makosa kama yale si ya kusameheana. Makosa mengine tusameheane, alafu wewe kila mtu ashike nafasi yake, nenda huku mimi niende huku, inshallah tumesameheana, tutaonana kesho katika mambo mengine. Lakini pana mtu ambaye unaona mfanyakazi kamloga bosi, bosi amfukuzi mfanyakazi, hata aibe hela, anapelekesha wapangaji wenzie, anapelekesha wafanyakazi wenzie, atakaa hata wiki, wiki tatu, miezi minne, mpaka mwaka hazini aendi, na mshahara unaingia pale pale. Jaribu wewe usiende siku moja uone. Na anaogopeka kama vile kampuni ya kwake. Ogopa uchawi jamani, uchawi ni kitu kingine. Sasa uchawi wa kiakili. Wewe unaweza kawa hizo fikra zako ambazo unawaza saa hizo ukaona ziko sawa, wewe unajiona uko sawa, si umi popote, lakini kumbe wewe una bonge la loki umepigwa mzee, una bonge la pin. Kuna mwingine yeye akili yake hivi, mjeona? Pana mwingine anatafuta nje huko, ndugu zake wanamfunga bakie huku huku, unarudi likizo huku kusalimia huku, mtoto zako huko USA huko Ulaya ndani ndani, unafika hapo kusalimia wanakufunga kwa mganga, siondoke tumuonage bwana huyu. Nani roho mbaya tu bwana, asifanikiwe, abakie. Unashangaa wewe ghafla tu kule umeacha mali, umeacha maisha, unalipwa vizuri, unakataa tu ghafla tu kwamba mimi siendi bwana. Sitaki kabisa bwana, mimi siendi. Hamjaiona hivyo? Chawi wa kihisia, cha kiakili. Tena ile jili unaona kama vile ni mwanandani vile. Hiyo nchi ukiwaza kwenda kule kuna majeneza kule, mimi siendi. Waona kama uingizwa kablini vile sakatul maut. Waona kama vile subhanallah. Kwa hiyo uchawi mbaya, uchawi wa kihisia, uchawi wa kiakili. Na wengi unawateka. Kwa hiyo saa ingine hata hawa ambao wanafanya mambo katika serikali, saa ingine katika familia, saa ingine watu wamerogwa ya akhi. Mtu ashitaka kukuloga ufe, akishitaka kukuloga umwe, akakuteka akili sasa. Wewe nakuwa wewe sehemu ya yes unasema no. Sehemu ya no unasema yes. Maisha yanakwenda. Kwa hiyo kila mtu ajitafakari, na lazima ifike mahala ukubali useme hapana, akili yangu haiko sawa. Hii akili yangu kweli. Alafu angalia na wenzio wanaishije. Utajiona wewe una msimamo, unasimamia msimamo wako, kumbe unapotea ya akhi. Unapoteza ya akhi. Inawezekana msimamo wako wewe kwa wengine kwa furaha. Yaani wewe unapokuwa na misimamo ya ovyo ovyo, au unakuwa na mapenzi ambayo hauamui wewe katika ile dhati yako ya Mwenyezi Mungu, mapenzi ya kuamuliwa. Kuna mwingine yeye utakuta anafukuza watoto wake, anakamata watoto wa kambo. Au ndo atawapenda, atawapa kila kitu. Si makosa kuwapa, lakini na wa kwako kwa nini usiwape? Alafu watoto wako unaotafutia makosa, ni wewe mwenyewe makosa unaotafutia bwana. Ah, unajua umefanyeje? Viji sababu sababu na unaunga unga viji sababu. Yaani uonekane tu kwamba tu wewe. Allahu subhanallah, ndugu zangu, yake mambo yaumiza haya nyie. Yake uchawi, unajua kuna mtu mwingine sisi tuishi humu mitaani, kuna mtu mwingine anafanya maamuzi mpaka unasema mama yangu yule pale. Maarifa ya Mwenyezi Mungu yamsaidie tu, haki ya Mungu. Akili imerogwa, akili imekufa. Amjaye kuona mtu anazila mali, amjaye kuona katafuta mali magorofa na wao mwanamke na kanawe wiki mbili, afu anamsusia kila kitu, anaondoka. Na wala hataki ushauri wa ndugu, mbona mwache mali, niacheni mimi nimeamua. Nyiwe mbavu ni. Mimi najua kutafuta. Yake yujiona yuko sawa bin sawia yake. Uchawi wa kiakili mbaya, uchawi wa kihisia mbaya. Wa hakaza min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabibi Yahya atazama. Assalamu wa jazakumullahu khair.